Kwenye daladala, nasoma kwenye foleni ya daktari. Hunikuti mimi popote nikawa sina kitabu, hunikuti. Ukinikuta nyumbani kwangu Mwanza, nikikukaribisha kwenye kastuli kangu nina kitabu. Nikiaga familia yangu na kwenda mjini, mpaka wamezoea hunikumbusha, leo uchukui kitabu, make lazima nitembee na kitabu. Ukinambia nisubiri dakika 5, nasoma paragrafu hizi mbili, nasoma sana. Bado haya mambo ya sasa ya mtandao, mambo sijui ya nini, sijui Facebook, sijui nini, to keep myself up to date. Usije ukanambia habari za Frederick Sumaye nikakwambia huyu waziri mkuu, kumbe alishatoka siku nyingi, makataa dunia inavyokwenda sijui. Kwa hiyo jukumu lenu vijana kubwa ni kusoma ilmu. Lakini katika ilmu sasa tuzungumze huko kusoma, tuzungumze Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka dini hii itawale, inni ja'ilun fil ardh khalifa, alipotaka ukhalifa usimame, nyenzo ya kwanza na kubwa kupita zote alizompa mwanadamu, kwa nyenzo hiyo mwanadamu aitumie kuutawalisha Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mwanadamu elimu. Elimu. Ameumbwa Adam. Cha kwanza Allah alichompa kabla ya chochote, waallama Adama alasmaa kullaha, Al-Baqara 31. Na tukampa Adam ilmu ya vitu vyote. Vitu vyote make hakuna kinachobakia. Allah anakusudia dini hii ifanye nini? Itawale, na binadamu aje kuwa khalifa wa Mwenyezi Mungu, aje kuwa mtawala atakayesimamisha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Akamjalia Adam ilmu ili kwa ilmu hiyo Adam achukue nafasi yake ya kuwa yeye ni khalifa wa Allah atakayesimamia utawala wa Qur'ani katika ulimwengu huu. Akampa ilmu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia amri ya kwanza Allah aliyompa akampa nini? Ilmu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Amri ya kwanza kupewa mtume, wengine hawakupewa. Musa anaambiwa hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas duwa, fi'lu al-amri ile idhhab ila fir'auna innahu tagha, fi'lu amri ile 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 fi'lu al-amri innahu tagha, go to Farao, nenda kwa Farao, amri ile ile. Mtume wetu Muhammad akapewa amri ya kusoma. Nimeeleweka? Kwa hiyo katika Uislamu, ili ukhalifa usimame, ili dini hii isimame, Waislamu kama jambo wanatakiwa kulienzi kwa gharama yoyote, ni jambo la nini? Ni jambo la kusoma. Kusoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa binadamu elimu za namna hii, namna ngapi? Mbili.
Kule mbinguni akhera akampa elimu ya mazingira. Tuko wote, wengine wameanza kusinzia. Akampa elimu namna ngapi? Mbili. Akhera akampa elimu ya mazingira, elimu ya physics, chemistry, geography,